Nimeona ilikuwa kwa gazeti, Governor Mandera anajenga 120 flats hapa karibu na Parklands. Alikuwa na kesi na shule, iko shamba ya shule wanapigania na shule. Hizo flats 120, cost of building a flat in Nairobi is about 20 million, ambaye naye inakuja inauzwa 30 million. That is a cost of 2.4 billion. Huyu governor alikuwa speaker juzi. Hii pesa ametoa wapi? Lazima watu ya Mandera wajiulize kwa nini, what is the relationship between hii mjengo ya 2.4 billion iko Nairobi na kukosa any facility in Mandera? Hawa waheshimiwa, na mimi sina ubaya na hawa, lakini lazima ukweli usemwe. Hii malls yote iko hapa ni yao, mahoteli yote ni yao, eh? Maflats ni yao. Lavington wamenunua, South C wamenunua. Mimi sisemi wasinunue, kama wako na pesa, kwa nini hawezi jenga Garissa? Kwa nini hawezi jenga Mandera? Kwa nini hawezi jenga Wajir? Kwa nini hawezi jenga Isiolo? Kwa nini kila kitu inajengwa hapa Nairobi? Kwa nini hata hii pesa kama mnaiba, kama lazima muibe, si mpeleke nyumbani? If you have to steal, it's okay. Si muibe alafu kuliko kujenga Eastleigh, kuliko kujenga South C, kuliko kujenga Lavington, mwende mjenge Garissa, mwende mjenge huko huko. Mkija hapa Nairobi kutembea, Monarch Hotel ni hiyo watu waheshimiwa, Amara Gardens waheshimiwa, yeah? Ukienda Dubai waheshimiwa, ukienda, nilikuwa Cape Town nikiwa deputy president, naoneshwa wa flats ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Nilikuwa Dubai naambiwa hii estate yote ni ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Sasa hapa Karen wamenunua kila kitu, wanajenga hapa. Hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Eh? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako, uende ujenge kashule kazuri, watoto yenu hapo nyumbani wasomee. Na mimi naambia hao viongozi, unajua walikuwa naita mimi mkabila kwa sababu William Ruto alimwambia hawa, huyu Riggy G tumekosana na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na nyinyi mchunge, akija kuambia watu wenyu ukweli mtapata shida. So nyinyi mumbandike jina ni mkabila, anachukia Wasomali, ndio akiongea asisikizwe. Lakini Wasomali wamejua ukweli, Waborana wamejua ukweli. Riggy G ndio rafiki yao na ni mtu ya kuongea ukweli, na mimi na jamii ya Wasomali na Waborana ni watu ya ukweli. Wacha ukweli sasa usemwe. For how long watu wa Mandera, watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo wataendelea kuumia na pesa iko ya kufanya kazi?